Nĩma ũcio ti ũgĩ. Na rĩu mimi kama senator nominated wa Nairobi nimefanya kazi yangu. Umeiona? Kazi ya senator ni kutunga sheria na ni kufanya oversight, pesa itoke kwa national government iende kwa kaunti zetu. Asante sana. Niko na sheria kadhaa ambayo nimetunga hapa Senate. Ile sheria ya Autism Management 2025 ya kufanya watoto wetu wale wako na autism wapate matibabu kwa public hospitals, kwa sababu it's very expensive, ni mimi nimeichampion. Ile sheria ya kufanya kaunti zote ziko na madini, hiyo pesa ibenefit locals kwanza kabla wazungu hawajabeba hiyo pesa, hiyo amendment ni mimi nimefanya. Ile AI bill ambayo ina trend kwa sasa kwa all media houses na kwa social media ya kuregulate AI ni mimi nimefanya. Ile motion ambaye nilileta kwa Senate na nikashikiliwa na senators wenzangu wote tukapitisha ya ku make sure kuna CCTV in all police stations to protect our children and to protect police officers as well, ni mimi nilifanya. Na mengine mengi ambayo iko kwa pipeline bado tunafanya. Hau nĩ ndĩmũrĩkĩte wega? Hau nĩ ndĩmũrepresentete? Na sasa hapo pengine sitashindwa. Ile kitu, ile conversation ambayo iko kwa nchi siku ya leo, ambayo inaongelelewa na kila mtu saa hii, ni bei ya mafuta kupanda. Na ni uchungu sana bei ya mafuta ikipanda, kwa sababu ina affect bei zingine zote na inatupatia mzigo kama wananchi. Na serikali haijanyamaza. Jana kwa bunge, as a matter of urgency, National Assembly wamepitisha mswada ya kushukisha petrol from 16% to 8%. Na President William Ruto ametoa subsidy ya 6.7 billion ya kufanya Kenyans wakuwe cushioned from high cost of living. Na leo nikiwa nimekaa hapa, nimeona akiwa State House amesign hiyo mswada. Na wakati tuliona Amerika imepiga Iran, wakati tu tuliona Amerika imepiga Iran, na Iran ikaretaliate, ikapiga base za Amerika zile ziko Dubai na ziko Qatar, tulijua tu, tulikuwa tunagojea tu, tulijua petrol itapanda bei. Tulijua ama hatukujua? Tulijua dunia nzima hiyo lazima itatu affect. Na tunaomba serikali mtengene other measures and the Ministry of Energy muweke even more measures kurestore bei ya mafuta irudi pale ilikuwa. Tuko pamoja hapo? Alafu nimeona jana partners wetu wa broad-based government ambao tunaheshimu sana wameenda wamefanya press conference, wametupatia sisi kama UDA ultimatum, ati wanatoka kutoka kwa hii arrangement, ati hawajafurahi. Mimi nawaambia mambo ya watu wawili hailetwi hapa kwa press conference. Sisi tulikaa chini, tukakaa, tukatengeneza mikakati ya broad-based government. Si tulifanya hivyo? Sasa kama kuna kashida kadogo, tukae kwa boardroom tusikizane, si kuanikana. Hata